Kanisa la Canterbury,
The Church of Canterbury.
na wafikiri wote mnajua Canterbury ni Anglican,
I know that all of you know that Canterbury is an Anglican church.
wametangaza mmoja anaitwa Sarah Moral
They've announced that a Sarah Moral
kuwa archbishop,
to be a bishop,
mwanamama kuwa archbishop.
a woman to be a bishop.
Sasa nikaona watu wanaanza kupiga kelele.
So I saw people starting to scream.
Watu wakasema wao watu wameenda kinyume na maandiko.
Those people said they are going behind God's words.
Inawezekanaje mwanamke akawa askofu?
How can a woman be an askofu?
Biblia inasema
The Bible says
eti anayestahili kuwa askofu ni lazima awe baba mwenye mke mmoja.
the person who's supposed to be an askofu, it has to be a father that has one wife.
Kwa hiyo kukawa na mijadala.
There's some commotion.
Sasa nataka tuangalie maandiko yanasemaje.
So now we want to look what the Word of God says.
Mwanamke anastahili kuwa mchungaji?
Does a woman deserve to be a pastor?
Mwanamke anastahili kuwa askofu?
Does she deserve to be an apostle?
Mwanamke anastahili kufanya kazi yote kanisani?
Does she deserve to do any work of God in the house?
Nataka tuprove kupitia maandiko.
We want to prove it through the Word of God.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuwe katika kujifunza zaidi
I want us to know, to learn the more, not to preach the more.
na si kuhubiri zaidi. Leo nataka kufundisha.
Today I want to teach.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka tuanzie katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza
I want to start with the book of Corinthians, 1 Corinthians, verse 12.
sura ya 12. Lakini ukipata muda isome yote.
But then if you have time, you must read all of it.
Biblia inasema, basi ndugu zangu, kwa habari ya karama za Roho
The Bible says, my children, about the spiritual gifts, I don't want you to not know
sitaki mkose kufahamu. Mwajua ya kuwa mlipokuwa watu wa mataifa
that when you are in the nation,
mlichukuliwa kufuata sanamu zisizonena
you were taken to take idols that do not speak, like the way you were led.
kama mlivyoongozwa. Kwa hiyo nawaarifu
So now I'm telling you
ya kwamba hakuna mtu anenaye katika Roho wa Mungu
that no one will speak in the spirit
kusema Yesu amelaniwa,
to say that Jesus is cursed.
wala hawezi mtu kusema Yesu ni Bwana isipokuwa katika Roho Mtakatifu.
Or nobody can say Jesus is Lord without the Holy Spirit.
Mstari wa 4.
Verse 4.
Basi pana tofauti za karama,
There's different kinds of spiritual gifts.
bali Roho ni yeye yule.
It is the same Spirit.
Tena pana tofauti za huduma,
And there are different kinds of ministries.
na Bwana ni yeye yule.
And it is the same God.
Kisha pana tofauti za kutenda kazi,
And there's a different ways of works.
bali Mungu ni yeye yule
But it is the same God that they are working for.
azitendaye kazi zote katika wote.
It is the God who is operating through all of them.
Lakini kila mmoja hupewa ufunuo wa Roho
Everyone gets a spiritual vision to benefit.
kwa kufaidiana. Maana mtu mmoja kwa Roho apewa neno la hekima,
Because some are given wisdom,
na mwingine neno la maarifa,
another knowledge,
apendavyo Roho yeye yule.
the way the Holy Spirit likes, another one faith
Mwingine imani katika Roho yeye yule, na mwingine karama za kuponya
in the Spirit, and the other one the spirit of healing.
katika Roho yule mmoja,
It is the same Spirit.
na mwingine matendo ya miujiza,
And another one miracles and wonders, and another one prophecy, and another one to explain spiritual matters, and another one to speak in spiritual tongues, and another one to translate spiritual tongues.
na mwingine unabii, na mwingine kupambanua roho, mwingine aina za lugha, na mwingine tafasiri za lugha. Lakini kazi zote huzitenda Roho yule huyo mmoja,
But then all the works, it is the same Spirit that works,
yeye yule,
the Holy Spirit.
akimgawia kila mtu
When he's giving everybody alone,
peke yake kama apendavyo yeye.
like the way he wishes.
Mstari wa 12.
Verse 12.
Maana kama vile mwili ni mmoja,
Because when the Spirit is one, and it has many parts, and all the parts of the body, there are many.
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
It is one body.
Vivyo hivyo na Kristo.
It is the same with Jesus Christ.
Mstari wa 28.
28.
Mstari wa 28. Biblia inasema,
The Bible says,
na Mungu ameweka wengine katika kanisa,
and God has put in other people in the church.
wa kwanza mitume,
The first, the prophets.
wa pili manabii,
The second one's prophets.
wa tatu walimu,
The another one, teachers.
kisha miujiza,
Miracles.
kisha karama za kuponya wagonjwa,
The spirit of healing the sick and helpers and leaders
na masaidiano, na maongozi, na aina za lugha.
and different kind of languages.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
May God.
Tumesikia habari za karama.
We are hearing the things of the Spirit, spiritual gift.
Na katika karama Paulo anasema
In the gifts, Paul is saying,
Mungu hutoa karama kwa mtu,
God gives a gift to a person, or
au Roho Mtakatifu hugawa karama kwa mtu.
the Holy Spirit gives a spiritual gift to one person.
Bwana asifiwe sana. Na hizi karama huwa zinatofautiana kati ya mtu na mtu.
Amen. And these gifts, they are different from one person to another.
Mwingine anakuwa mtume,
Another one is a prophet.
mwingine nabii,
Another one a prophet, a teacher, and other things.
mwalimu na kadha wa kadha. Lakini hizi kazi zote ni Mungu ndiye anayezipanda kwa watu.
But then all these works, it is God who plants it in people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sijasikia Paulo sema
I have never heard Paul say the Holy Spirit is gone to a man.
Roho Mtakatifu ataenda kwa mwanaume. Sijasikia.
I did not hear.
Amesema ataenda kwa mtu.
He said he will go to a person.
Sijasikia akisema ataenda kwa mwanamke.
I did not hear him say he was going to a woman.
Amesema ataenda kwa nani? Kwa mtu. Mtu ni nani?
He said he's going to go to a person. What is a person?
Mtu ni nani?
What is a person?
Mwanzo 1:27.
Genesis 1:21.
No, Mwanzo 2:7.
Genesis 2 verse 8, verse 7.
Mwanzo 2 mstari wa 7.
Biblia inasema
The Bible says,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
God created man from soil, and he breathed breath of life,
akampulizia pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
and the person was alive.
Kwa hiyo mtu
So a person, he's speaking about here, is the person who is alive.
anayezungumzwa hapa ni mtu aliye nafsi hai. Na mtu aliye nafsi hai hana jinsia.
And the person who is alive, he does not have any gender.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapa haizungumziwi jinsia.
This is not speaking about the gender.
Hapa inazungumziwa nafsi hai.
He's speaking about the spirit.
Ina maana yoyote ambaye alipumziwa pumzi ya uhai akawa nafsi ndio anaitwa mtu.
Whoever is a spirit has become spirit, has become a person. Amen. Amen.
Kwa hiyo tunapomzungumzia mtu tunaizungumzia nafsi hai.
When we are speaking about a person, we are speaking about the spirit that is alive.
Kwa hiyo kila nafsi hai ina uwezo wa kupokea Roho Mtakatifu.
Every spirit that is alive is able to receive the Holy Spirit.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Amen. Amen.
Na ndio maana Paulo katika kitabu cha Korinto tulichosema hajasema mwanaume, amesema mtu.
That's why Paul in the book of Corinthians says, he did not say a man. He said a person.
Na akasema sisi ni viungo ndani ya mwili wa Kristo.
And he said us. We are different body parts in a Christian body.
Na ukisoma zaidi, ndio maana amesema kwamba kwa nafasi yako nenda kasome
He's saying, that's why I'm saying in your own time, go and read.
Wakorinto wa kwanza sura 12 yote, utaona jinsi anavyofafanua.
Go and read the whole of Corinthians. You will see that the way he's reading, he's saying that we are body parts.
Tena anasema sisi ni viungo, hakuna kiungo kilicho bora kuliko kiungo kingine.
There is nothing, no other body parts are different from another.
Haleluya.
Amen.
Ana kichwa hakiwezi kusema chenyewe hakihitaji miguu,
He's saying that the head, it doesn't have to say that it doesn't need the legs.
wala jicho haliwezi likasema silihitaji sikio,
Why all the eyes cannot say that he is not needing the ear.
kwa sababu hivi viungo vyote ndivyo vinavyofanya ukamilifu wa mwili.
Because all these body parts, that's what makes a completeness of God.
Na sisi ndani ya Kristo jinsia zote ndio zinakamilisha kazi ya Mungu ya uumbaji.
And us inside of Jesus Christ, all genders, it is make us to complete the work of God. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na mtu ni nani?
And who is a person?
Mwanzo 1:27.
Genesis verse 27.
Biblia inasema Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 27, Mungu akaumba mtu kwa mfano wake,
God created a human being through his image.
kwa mfano wa Mungu alimuumba,
He created him.
Mwanamume na mwanamke aliwaumba.
A woman and man. He created man and woman.
Mungu akamuumba mtu.
God created a person.
Na huyu mtu anasema akamuumba mwanamume na mwanamke, ndio wanaoitwa watu.
And this person created men and women. They're called people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndiye anaitwa mtu.
This person is called a person.
Awe ni mwanamume, awe ni mwanamke, hao wote ni watu.
May it be a man or a woman. All of them, they are people.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.